Katika siku hii ya leo tunasherehekea ukweli, haki, sayansi, lakini pia kutambua na kuthamini kazi ya waasisi walioona na kutambua mchango wa sayansi katika mchakato mzima wa kuonyesha ukweli na kusaidia haki kutendeka ndani ya jamii. Hivyo sisi kama wadau wa uchunguzi wa sayansi ndani ya Jeshi la Polisi tunaamini katika kusherehekea siku hii kunaileta jamii pamoja. Tunafahamu kuwa siku hii ni muhimu sana kwetu kama wataalamu wa tasnia hii na kama siku ya kuonyesha umuhimu wetu kwa jamii. Kwa Jeshi la Polisi, maadhimisho haya kwa mwaka huu yamekuja katika kipindi mwafaka, kwa kuwa Jeshi la Polisi katika kipindi hiki tuko katika maboresho ya awamu ya pili. Na maboresho haya yanakwenda sambamba na mapendekezo ya Tume ya Haki Jinai, tume ambayo iliundwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan mara tu alipoingia madarakani, iweze kupitia masuala mbalimbali na kuona jinsi gani tutaboresha utendaji wetu. Na katika mapendekezo hayo mojawapo ilikuwa ni kubadilika kifikra, kutenda kwa weledi, kuacha utendaji wa kimazoea. Hatuwezi kusema tunatenda kwa weledi bila kushirikisha sayansi, bila kufanya uchunguzi wa kisayansi. Na ndio maana nimesema siku hii ya leo kwa upande wa Jeshi la Polisi imekuja wakati mwafaka, kwa sababu pia ni moja ya utekelezaji wa mapendekezo ya Tume ya Mheshimiwa Rais, Tume ya Haki Jinai.
Swala zima la uchunguzi linabebwa na matakwa ya kuwa mzalendo, uadilifu, weledi, ubunifu na heshima katika utendaji unaopelekea si tu kwamba nyie mtaaminika mnaotenda hilo, lakini mnaleta taswira njema kwa jeshi la polisi kwa ujumla, lakini si tu mnaleta taswira kwa jeshi la polisi bali kwa serikali nzima ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kupitia falsafa ya polisi jamii, watendaji wanaofika kusoma kozi mbalimbali hapa chuoni watakuwa mabalozi wazuri kwa jamii kwa kutoa elimu na namna sahihi ya matumizi ya teknolojia, lakini pia madhara yake inapokuja kubainika kutumia vibaya teknolojia husika.